بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. محاضرة ولeo wa kwanza, sallallahu at-tawfiq was-sadad, la hawla lana wala quwwata illa billah. Ni nani huyu Yusuf Abdi? Nitajaribu kuzungumza kwa uadilifu kabisa. Sitazungumza kitu ambacho sina ilmu nacho, na kile ambacho ninashaka nacho nitaachana nacho. Huyu bwana ni mkazi wa hapa Mombasa, ana umri takriban wa miaka 45, kijana mdogo. Katika mwanzo wa maisha yake na masomo ya msingi, usishtuke mmekusoma kweli kweli, wallahi. Wiki mbili silali na kusoma kisawasawa, wala usiwe na wasiwasi. Katika utotoni mwake alikuwa akisoma Mtwapa pale. Kuna maraki sitotaja majina, lakini alisoma Mtwapa pale. Kisha akajiunga na chuo cha Mahad Kisauni, wafahamika Aqsa, akasoma mpaka Rabi' Thanawi. Kumaliza kwake sitaki nikuzungumzie, lakini baada ya hapo akapata nafasi akapelekwa Sudani kwenda kusoma, mpaka mshinda, akarudi Mombasa. Na kipindi alichokaa Sudan ni kifupi sana, sina haja kutaja. Mara nyingi wao hutaja wakasema yule ankwenda Yemen miezi 6, mwataja sana. Huyu mwenzenu je, ankwenda Sudani miezi mingapi? Tajeni. Mahizbi muulizeni ankwenda Sudani miezi mingapi? Hawajibu. Na mimi sikwenda miezi 6, ni urongo. Kila siku nawaambia ni uongo huo. Mna lazima uwaambie, siwaambii lakini si 6. Allahu musta'an. Kadhaba wallah, kadhaba. Akarudi hapa. Mwanzo mwanzo alikuwa na kundi la Khawarij, na hii nitakuja kuizungumzia maudhu khas siku nzima, nitazungumzia ukhawarij wa huyu bwana. Maana mpaka leo anao, si ati amesafishika. Nakumbuka akitoa hutuba siku za Eid pale stadium pale, wakati alipotoka Sudan, kawa yopewa hutuba pole pole. Na watu wa kwetu ukiwa na ufasaha wa kuzungumza Kiswahili basi wewe ushakuwa nani? Ushakuwa shekhi. Akawa imamu katika sehemu ya Mtwapa kipindi pale. Mwaka 2005 akapata kazi Masjid Taib Nyali. Sasa hivi kuna mwanafunzi wetu yuko pale ndio imamu. Yeye ndo akachukuliwa imamu pale. Pale mahali pakawa hapamweki vizuri. Pale Taib pale ukikaa siku ya Ijumaa waongojea watu waje. Na wao washazoea nini? Jamhara. Akakaa pale mpaka takriban mwaka 2010, 11 ukajengwa Masjid Ibrahim Ganjoni. Kwa kuwa kule mshahara ni mkubwa zaidi na ni kwa watu wengi zaidi, jamaa akatafuta ajira. Na hivi ndivyo walivyo mahizbi, si yeye peke yake. Mahizbi wote wakiitwa msikiti mwingine kuna mshahara mkubwa zaidi, waondoka. Na waambieni ambao msimamie misikiti, ikiwa imamu wako ni hizbi, jua hivyo. Akiitwa msikiti mwingine ambao una mshahara mkubwa zaidi, awache ule msikiti, ndio kwa sababu malengo yao si da'wa. Ma hum haula ad-da'wa ya ikhwani, wallahi ma hum haula ad-da'wa. Watu wako kibaruani tu. Siku moja hapa nakumbuka nilizungumza kuhusu kuuza khutba za Ijumaa. Jamaa huitwa misikitini, Wakapewa sinia biriani, msione na wafanyia mzaha, wallahi alazim hadha hasil ya ikhwan. Sinia biriani msikiti, sinia biriani na shilingi 1500 au 2000 khutba ya Ijumaa. Watoa kisha waingizwa hoteli wala sinia biriani kisha waenda zako. Nikazungumza hapa nikamwambia hii makosa mmefanya biashara nyinyi, ndio maana khutba hazina baraka. Nikaandikiwa message na mmoja, wewe shekhi wataka tule wapi? Wallahi alazim, mmoja andikia message, wataka tule wapi? Hamkuacha mpaka hizo pia mwazingilia bana. Mako biasharani. Katoka hapa akaenda Masjid Ibrahim. Pale Taibu wakaweka khurafi badala yake. Sitaki kuingia into details, lakini pakawa na khurafi pale. Jamaa wako tayari kuacha msikiti kuwe na imamu khurafi, lakini waondoke, wala habari hawana. Kwani wawajali nyinyi Waislamu? Wallahi hawana habari na nyinyi. Kama wana habari na nyinyi wangekaa chini wakawasomesha. Twapiga kelele kuanzia huko nyuma, jamani somesheni hata kama alqawaid al-arba'a, siku tatu nne tusomesheni, hata siku moja hawajawahi kusomesha mwanzo mpaka mwisho, hata siku moja. Ilipofika mwaka wa 2019 hivi, jamaa akatoa khutba, na ile khutba iko kwenye YouTube. Akashambulia sana viongozi wa nchi za Kiarabu kwa lugha ya kejeli, mtaisikia nyinyi kama wenye msikiti wakaona huyu hatufai hapa. Sikwambia na chembe chembe za ukhawarij. Akafukuzwa pale, hakutoka pale, akafukuzwa pale, akafukuzwa mwaka 2019. Sasa baada ya hapo akawa hana msikiti sasa, azunguka msikiti huu, aitwa msikiti huu, aitwa msikiti ule. Na kuna misikiti mingi ya Mombasa sasa hayamtaki tena. Na watu ukimwona nkwenda basi ampita mlango wa nyuma, lakini wenyewe hawamtaki. Sasa hapa kwa vile ashafahamika, nasikia kuna misikiti nje ya kuvuka iwatoa khutba huko, anashambulia kweli kweli watu wa sunna, shambulia vibaya sana. Mutasikia wenyewe haya maneno ninayozungumza, nitayatilia mkazo kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe na sauti yake. Kohoni Yusuf Abdi alianza kuwa ni imamu wa msikiti, kisha akapanda daraja, yeye mwenyewe akajipandisha daraja, akapanda daraja akawa shekhe, sababu shekhe ni daraja ya juu kidogo. Hebu mpe audio ya kwanza kwa simu zako, audio namba 1.
Kazi tulionao sisi leo na maal asafu sisi mashekhe, sisi mashekhe, sisi mashekhe.
Msikia yeye nani? Shekhe. Mimi sijaona mtu duniani shekhe ajiita shekhe, wallahi ana mara aita, sijaona mtu kikweli ni sheikh ajiita. Na nyinyi kama mtaka ushahidi niliyosema, nendeni kasomeni vitabu vya maulama. Mwisho yuandika wakatabahu, angalia kama kuna mmoja ameandika sheikh fulani. Ni ulama, watu wakubwa katika ilmu, lakini huwezi kumuona mtu ajiita jambo hilo. Nakumbuka tukisoma Yaman, mtu akisema sheikh, wallahi waweza kuacha kitabu chini ukaangalia nani, kwa ile heshima watu walionao ya mtu aitwa sheikh, yani daraja ya juu kabisa ya ilmu. Lakini yeye asoma Sudani, Sudani atapunda pia sheikh. Unajua kweli wakitaka kumwamsha punda, ya sheikh, ya sheikh, hivyo. Sasa sijui kama ameathirika na kule ama vipi. Sisi mashekhe si naona mtu ajiita shekhe, lakini hili likawa halijamtosheleza yeye, akaona apande daraja ya juu zaidi, ajiite ni katika maulama, si mafahamu. Ila shekhe likawa ndogo. Nafikiri alighurika na wale watu wanaosali Masjid Ibrahim, ni kwa sababu uko katikati ya mji, Watu wengi wako ofisini pale hawana mahali pa kwenda. Sasa ukiona wanjaa wankuja kuswali Ijumaa yao ende zao, lakini wewe ukaona umepanda daraja ya alim. Hebu nipe audio namba 2.
Na mimi namwambia anayejua na asiyejua leo ajue, ikhtilaf zetu sisi maulama hata kama ziko hazitufikishi daraja ya kuchukiana na kuuana abadan. Ikhtilaf zetu sisi maulama hata kama ziko hazitufikishi daraja ya kuchukiana na kuuana abadan.
Yeye ni katika nani? Maulama. Tumpandisha sasa maulama. Yeye ni katika maulama, ampanda daraja sasa nikuwa ni katika maulama. Si mnataka kumjua Yusuf Abdu nyinyi? Hamumjui nyinyi. Yeye ni katika maulama. Wallahi balaa. Kuna katika balaa za chekesha. Yaani hivi hapa kwetu kuna mtu astahiki kuitwa huyu ni katika ulama? Hata tulab alilmi ya akhi, jitahidi katika kutafuta ilmu, wajipandisha daraja mpaka sisi maulama. Wewe na nani? Wewe na nani maulama? Yaani ikiwa huyu ni alim, wallahi tutaipigia ilmu takbira 4 tukaiziki, ikiwa huyu amefika katika daraja ya maulama. Maal asaf, leo utawaona wakitokwa na mapovu kwa midomo yao wakipiga kelele, wajiita masalafi. Fala tuzakku anfusakum. Kuna tazkia mtu yajisifu nayo zaidi ya kujiita yeye ni alim. Mshaona nyinyi jambo kama hili kwa mwana wa chuoni yoyote duniani ajiita mimi ni katika maulama? Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah, kuna kitabu aliandika kikachapishwa kontena nzima. Kile kitabu kitolewe bure. Kikija kile kitabu, mtu wa kwanza kupewa ni yeye kabla kijatolewa. Akiangalia imeandikwa Al-Allamatul Muhaddith, si yeye aliandika Al-Allamatul Muhaddith. Akasema wallahi la arda, siridhi mimi kuitwa Al-Allama wala Al-Muhaddith. Akawaita wanafunzi na watoto wake, kitabu kimoja kimoja kifutwe, neno Al-Allamatul Muhaddith likafutwa, ndio vitabu vitolewe. Haulai humul ulama, haulai humul ulama. Sheikh Saleh As-Suhaimi, na ili mimi nilikuwepo pale Masjid an-Nabawi, amaliza darsa atoka hivi, mimi niko karibu na yeye, kuna mzee mmoja muita ya Sheikh, ambaye la la lastu sheikhan, ana akhu, qul ya akhi. Allama mufti al-Madina, sasa hivi ni mufti al-Madina, ampewa mansib ya ifta ndani ya mji wa Madina. Si mafahamu, ni kama kusema yeye ndio marejeo ya watu wa Madina pale ifta. Na akataa kuitwa nani? Al-Sheikh. Namwambia mtu qul li ya akhi yakfi ya akhi. Tawadhu walikuwa nao ulama. Hadi huu bwana, tumekupa wana wachuoni, akajishukisha mwenyewe. Sasa nkuwa nani? Sikiza hiyo audio inayofuata ya tatu.
Jina langu ni Yusuf Abdo, naishi Mombasa na ni daia, ni mlinganizi na pia ni munshid. Na mfumo wa nashid wa kiaina hii inawezekana mimi ndo nilianzisha East Africa. Biikhtisar shadid, yani huu ndo utangulizi.
Sikiza utangulizi huo. Hii ndio hali yake ya mwisho iliyofika. Kwa nani? Munshid. Munshid ni mwimbaji, anaimba gospel kama vile wale gospel, yani nyimbo za kidini yani waziita. Amekuwa munshid. Kwa tushamvua, hayuko tena kwenye ushehe wala mwanzo anaanza imamu, shatoka ushehe ameuacha, amekuwa allama alim, ameuacha kuwa alim, sasa amekuwa nani? Munshid. Kwa hivyo kuanzia sasa tutamuita msanii tukiwa tuendelea, sababu ndiyo daraja ya mwisho aliyojiweka yeye. Mwanzo tufahamu kitu kimoja, huku kujisifu sifu, mimi fulani, mimi ni daia, mimi ni kadha. Siku moja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alijiliwa na kundi la watu, Akamwambia mmoja katika wao, man sayyidu alqaum, katika nyinyi nani ndiye bwana wenu, yani mkubwa wenu? Yule bwana hapo hapo akasema, qala ana. Man sayyidu alqaum? Qala ana, mimi. Qala law kunta kadhalika lam taqul, ungelikuwa wewe ndio bwana mkubwa wa kaumu yako usingesema hivyo. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa yojisema hivyo. Mwanzo washazoea ule ukubwa, wale wakubwa. Watakia nini kujisifu mimi mkubwa ama nini? Wajulikana mkubwa. Kwa hiyo huyu bwana tumemtambua kuwa mwisho wa kuisha amekubali kuwa nani ni munshid, ni mwimbaji tu, msanii, kwa maneno yake mwenyewe. Sasa je, yeye ni mtu wa aina gani? Unajua mtu wa aina gani? Audio namba 4.
Kivitendo. Abu Shuraim ni ahlu tariqa, yeye husoma maulidi, yeye husoma khitma, yeye husoma qunut katika salatu al-fajr. Mimi Yusuf ni ahlu sunna kama vile yeye ahlu sunna, lakini ahlu sunna mimi twaitwa mawahabi kwa jina la kuweza kueleweka haraka haraka. Mimi sisomi kunuti katika sala alfajri, wala mimi sisomi maulidi, wala mimi sisomi khitma. Lakini niliona kwamba haya hizi tofauti zetu hizi mimi hazinipingi kuweza kuwa kitu kimoja, na nimetaka niwe ni mfano mimi, na nimejaribu na nimeona wallahi ni mtu mzuri sana, na tumeweza kushirikiana tukafanya mambo mengi sana, mpaka siogopi kusema mimi najifaharisha kupata rafiki kama Abu Shuraim kuweza kuwa pamoja naye katika shughuli zetu.
Msikia? Abu Shuraim ni khurafi, yuko naye ashirikiana naye. Lakini sasa mtu kama huyu ni mtu wa aina gani? Kabla sija kwenda mbele, hebu nipe pia audio number 5 alafu ndio nianze.
Kikubwa mwanadamu anachokimiliki ndugu zangu ni huria ya ubongo wetu. Mabongo yetu ndugu zangu hatujayatia kwenye sanduku tukayafungia kufuli, wala simpi mtu ubongo. Ni afadhali nitawaliwe kiwiliwili, lakini sitawaliwe akili, kwamba fulana nilisema na mimi lazima niseme hivyo hivyo. Hii akili faida yake ni nini?
Ni mtu ambaye atanguliza akili yake hata juu ya nusus au juu ya fahamu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Naomba mfanye subra, mimi nitasoma maneno hapa ni marefu kidogo, lakini yana faida kubwa sana, ya Sheikh Hamud At-Tuwaijiri rahimahullah. Yasikilizeni makini, mimi sijamhukumu, atahukumiwa na wanaovyuoni. Yeye ni mtu wa aina gani? Qala al-allamatu Hamud At-Tuwaijiri rahimahullah, al-aqlu fi bab al-hubb wal-bughd wal-muwalati wal-muadat aqlani. Yasema atumie akili yake. Sheikh Tuwaijiri yasema akili katika mlango wa kupenda na kuchukia, kunusuru na kufanyia uadui, ziko akili za namna mbili. Sasa mimi nitasoma hapa, alafu wewe mwenyewe utasema yeye yake ni ipi katika hizi mbili. Hakuna ya tatu, ni hizi tu. Na Sheikh Tuwaijiri atanukuu maneno ya al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika haya mambo. Ahaduhuma aqlun musaddadun, kuna akili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa tawfiq akaiongoza, muwaffaq, iliyofikishwa, qahirun lilhawa wan nafsi al-ammarati bis-su, iliyo na nguvu juu ya matamanio ya nafsi inayoamrisha maovu. Qad istanara binuri al-iman, imeng'aa kwa nuru ya iman, wasara al-hakimu alayhi kitab Allah wa sunnat rasuli sallallahu alaihi wasallam, ikawa inayohukumu ile akili ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فهذا العقل يقتضي من أصحابه أن لا يقدموا على طاعة الله تعالى وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم شيئا أبدا. Akili hii Yampeleka yule aliyenayo akili kama hii awe hatangulizi chochote juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويقتضي من أصحابه أن يحبوا في الله. Na akili yampeleka mwenye kuwa na akili katika kupenda kwa ajili ya Allah, wayubghidhu fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah, wayuwalu fillahi wayuadu fillah wayu'tu lillah wayamna'u lillah. Wachukia kwa ajili ya Allah, wapenda kwa ajili ya Allah, wafanya uadui kwa ajili ya Allah, hutoa kwa ajili ya Allah na kuzuia kwa ajili ya Allah. Wayusari'u ila kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal, na yakimbilia katika kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matamshi na vitendo. Sawaan radiya an-nasu au sakhitu, iwe sawa watu wataridhia au watakasirika. La ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, hawajali lawama za mwenye kulaumu katika njia ya Allah. Wama aqal ahl hadha al-aql fi hadhihi al-azman al-mudlima, na ni chache zilioje akili hizi katika watu wa zama hizi zilizo na kiza. Hii ni akili ya kwanza ambayo haiendi isipokuwa kwa qala Allahu qala rasuluhu, hata ikiwa neno la Allah na mtume wake litakwenda kinyume na vile anavyotaka yeye, yeye atafuata. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kwa haendi kulingana na matamanio ya nafsi, aenda kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam walivyomuelekeza. Wal aqlu al-akhar, na kuna akili nyingine. Sisi tuambiwa akili zetu tumetiliwa kwenye masanduku. Kuna watu wengine zimewekwa paruanja. Hebu niwaulize, kama wewe una akili ile iliyowekwa kwa sanduku si ndio inahifadhika? Ile iliyowekwa kwenye paruanja hivi, hata vumbi la punda pia akipita ingia ndani pale, wakipita watu unaingia vumbi ndani pale, ndio ukaona subhanallah. Wallahi mimi nimeshangazwa na kitu kimoja. Huyu bwana huwezi kumsikiliza dakika 10 awe hakuzungumza neno linalokhalifu sheria. Yani wakati namsikiliza mara nyingi na ikhwa wakinitumia zile audio, mpaka mwisho nasema huu mtu aina gani? Lakini yani wewe waweza kupanga kwa labda nitazungumza siku mbili tu, huyu atakazungumzwe ana madudu makubwa kweli kweli, mtasikia huyu jamaa ana balaa, wallahi balaa balaa. Subhanallah, binadamu we kama huna ilmu ya akhi, kaa kimya, bora kwako kuliko kujibebesha madhambi ya watu ambao hawafahamu kawaelekeza siko. Wal aqlu al-akhar, nimesema maneno kidogo marefu lakini asikilizeni. Aqlun ma'ishiyun nifaqiyun makhdhul, akili ya kimaisha maisha, yani madi ya kinafiq ambayo imenyimwa tawfiq. Qad qaharathu an-nafsu al-ammaratu bisu, imeshindwa na nafsi yake inayoamrisha maovu. Wa asarathu al-hudud ad-dunyawiyya, kafungwa na mambo ya kidunia na hudud za kidunia. Washahawatu an-nafsiyya, na shahwa za nafsi. Wasara al-hakimu alayhi al-hawa, ikawa ile akili yahukumiwa na matamanio ya nafsi. فمحبته لهواه وبغضه لهواه وموالاته لهواه ومعاداته لهواه وبذله لهواه ومنعه لهواه. Kinyume na wale sasa, kupenda apenda kwa matamanio ya nafsi. Kama ni mkweli huyu, si yeye wasema kuwa umoja umoja, mbona masalafi washambulia ule umoja wako, mbona usahau? Mbona huo ukizungumza masalafi wa mkali sana wewe? Wasahau kama ni wewe ulisema kuwa watu watakana waambizane kwa hikma. Ni hikma jamani kuwashambulia kila siku salafiyin jamani?
Ama waona ni wanyonge, yani umetafuta katika saha we ukaona wanyonge masalafi. Na siku zote tuwaambia masalafi mfano wao ni kama nyoka, ukimtizama yuang'ara, lakini wallahi ukigusa wewe utakufa. Hii da'wa shekhe aliyekuja nao ni Mtume Muhammad sallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kupambana nayo dawa. Wallahi na sisi tuzungumza sisi hapa tuzungumza tunukuu maneno na uvione. Na wao kubwa ambalo wadanganya nao wale wanaowasikiliza, utamsikia atazungumza kwa mfano watu wamesikia kuna fujo baina yetu na watu wengine, yani kwa mfano azungumza kuhusu anashid, kusihi kwake au kutosihi. Kuna wenzetu wale watupinga au wanaopinga wajua nani? Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh Mufti wa Saudia, Sheikh Saleh Ali Sheikh, Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Rabi', Sheikh Ubaid Al-Jabiri na wengineo katika maulama wakubwa, Al-Luhaidan rahmatullahi alayhi na wengineo. Atasema sisi na wenzetu, wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe, mbona wafanya? Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, wafanya wasikilizaji wako ni wajinga namna hiyo bwana. Na nyinyi ndugu zanguni msikubali kufanywa wajinga namna hiyo. Yani yeye waifanyia ile khilaf kama ambaye ile fatwa ya kusema ni haramu jambo hili imezuliwa zuliwa tu majengo majengo huku wapi huku watu mtaani mtaani tu, yani wamekaa wakaona bwana yule yuwafaidika bwana, wao jamaa hakuna kukubali basi. Yani kama ni hivyo, yani taswira anaoitoa ni kama kitu cha mchezo mchezo tu. Kuna watu huku wasema yafaa, wengine, na kumbe azungumza ulama ambao wamezungumza hukumu hili jambo. Hapa asema Sheikh Tuwaijiri juu ya akili hii, fahadha al-aqlu يقتضي من أربابه أن يتملقوا لسائر أصناف الناس بألسنتهم. Akili hii yawapelekea wenye akili hii kujipendekeza kwa watu aina mbalimbali kwa ndimi zao. Wayuhsinu suluka ma'a salihi wat-talihi, ukawaona ni wema wakiwa na wema na waovu. وهذا العقل هو الغالب على أكثر الناس في زماننا عامتهم وخاصتهم. Na hii akili hii ndiyo akili ya watu wengi sana katika zama zetu, watu wa kawaida na walio na elimu. Wama aktharahu fil muntasibina ila alilmi, na akili hii ni nyingi iliyoje kwa wale wanaojinasibisha na ilmu. Fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi wasfi ahli hadha al-aql, Ibn al-Qayyim asema yadhunnu arbabuhu annahum ala shay'in, wadhania hao wenye akili hii kuwa wako katika jambo. Ala innahum humul kadhibun. Hukmu ya Ibn al-Qayyim kwa Yusuf Abdu na mfano wake ni kuwa hawa ni waongo katika madai yao. Fa innahum yarawna al-aqla an yurdu an-nas ala tabaqatihim ويسالموهم ويستجلبوا مودتهم ومحبتهم، وهذا مع أنه لا سبيل إليه فهو إيثار للراحة والدعة على مؤنة الأذى في الله والموالاة فيه والمعاداة فيه. Ibn Qayyim asema hawa waona kwa akili zao kuwaridhisha watu wote kwa matabaka mbalimbali, wawe na usalama na wao, wavutie mahaba yao, wawapende watu. Na hili asema pamoja na kuwa haiwezekani, si unjipendekeza. Kuna wangapi ambao hata si salafiyun wamekuchukia? Wangapi? Wangapi ambao walikuwa na yeye walipomuona vile vituko anavyofanya kwamba aachana naye jamaa. Fahuwa itharun lirahati wadda'ati ala mu'nati al-adha fillah. Mtu akifanya hivi ni kuwa amechagua raha na starehe juu ya mzigo wa nini? Wa kuudhiwa kwa ajili ya Allah. Kwa sababu ukiwakata ahlul bid'ah utaudhiwa, Sheikh, utaudhiwa kwa ajili ya Allah. Hili lijue tu. Walmuwalati fihi, na kupenda kwa ajili ya Allah, walmuadati fihi, na kuchukia kwa ajili ya Allah. Wa huwa wa in kana aslama ajila, pamoja na kuwa sasa hivi ataona amesalimika hapa duniani, fahuwa alhulku fil ajila, ni maangamivu kesho.
Fa innahu ma dhaqa ta'ma al-iman man lam yuwali fillah. Wallahi hajaonja utamu wa iman yule ambaye hatapenda kwa ajili ya Allah, wa yuadi fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah na kufanya uadui kwa ajili ya Allah. Falaqlu kullu alaqli ma awsala ila ridha Allah wa rasulihi wallahu almuwaffiq. Kwa akili yote ile, akili ni mtu afuate kile kitakachomfikisha yeye katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Idha ulima hadha fa ahlu al-aql al-ma'ayishi la yarawna bimudahanati al-bid'i wal-fusuq wal-'isyan ba'san. Sheikh Tuwaijiri anasema ukishajua haya, watu wenye akili ya kimaisha maisha, akili ya kidunia dunia, hawaoni katika kujipendekeza kwa bid'a na fiski na maasi kwa haina neno. Wakathiru minhum la yarawna bimudahanati al-kuffari walmunafiqina ba'san, bali wengi katika wao hawaoni kujipendekeza kwa makafiri na wanafiki ni kitu chochote, wao si kitu. Na huyu bwana ndio utamsikia mara nyingi sana akisema nini? Mimi nilikuwa nafikiria labda hotuba moja ameteleza ama mbili. Mara nyingi asema hawa wasiokuwa sisi wakifa wote tutapata taabu sisi, hatuwezi kuishi bila wao. Leo mmesikia moja kali sana. Wallahi mmeshangaa huyu jamaa anavyowadharau Waislamu huyu. Mnajaribu saa nyingine kupiga taswira, lau kama angeliishi wakati wa masahaba kisha akawa yazungumza hivi, angeambiwa nini? Wallahi ushawahi kupiga picha Yusuf Abdu atoa khutba masahaba wankaa chini, kisha iwasema hivi, sisi tuvumbua nini? Waislamu hawajui kuvumbua chochote bwana. Masahaba huyu vipi? Unazungumza nini huyu? Kuna kisa nitawatolea, sikiza kisa. Kisha nafikiria nitakuja kuwaashia mkisikia. Sijakitengeneza vizuri huko. Nikakipa namba. Hicho kisa akitoa sema walitusifia kuna vijana wa Kiislamu wametengeza ndege, sema vijana wawili wa Kiarabu. Sijui wale Waarabu wanamfanya nini. Jamani tumeni hizo dirham bana. Jamaa huku yuwawaka kweli kweli. Tumeni bwana, saa nyingine yafaa vile kidogo. Hana mfano yeye isipokuwa wale ndugu zetu tu. Haya, wanatengeza ndege. Sijui kama ile tukio mlilisoma labda kwenye magazeti ama mlisikia kwenye mahabari, lakini anasema kisa kilitokea hicho. Ikawaje? Nilipofika siku ya kujaribiwa ile ndege, asema wakaja wale zuama na nini, zuama maraisi na nini, wakaja pale. Yaani kitu kilikuwa na maraisi na sisi hatukukiona hicho. Hakuna mtu alikiona, wewe tu. Ikawaje? Asema ile ndege watu wakaingizwa wakakaa, wakaambiwa sasa hili ni jaribio la ndege. Jaribio la ndege. Waliotengeza hii ndege ni vijana wawili wa Kiislamu, asema marais wa Kiislamu wote wakatoka na Waislamu wote wakatoka, akabakia mzee mmoja tu wa Kiyahudi. Sikiza maneno. Mzee mmoja wa Kiyahudi akakaa tena akafunga na seat belt. Mtu mzima ati wakaja akamuuliza, kwani wewe uogopi kufa wewe? Asema siogope. Kwa nini? Asema si nitengezwa na Waislamu. Si nitengezwa na Waislamu. Kama intengezwa na Waislamu haiwezi kuruka. Sio fahamu? Alafu yocheka. Maneno ya udhi. Wacheka. Maneno ya kuwadharau Waislamu namna hiyo. Shasema ati for your information, kisha fanyia hivi. Sisi ndio watu wa kwanza kutengeza ndege, lakini babu zetu. Wadharau Waislamu namna hiyo bwana. Na huu ni mfano mmoja tunawapa, ana mengi. Sasa hivi mtayasikia. Wacha mmalize ya maneno hapa kidogo tu. Qala, na sasa tuwaelekeza maneno kwa wale wasikilizaji. Wa ba'dhu ahli al-jahl al-murakkab. Ikiwa wewe ni katika hao basi pole, usikubali. Ikiwa wewe ni mfuasi huko hutaki kusikia, wafanya inadi, wewe ni katika hao. Na baadhi ya watu wa ujinga, lakini murakkab wajua concentrated, yani ule ujinga juu ya ujinga, hajui lakini ajifanye yajua.
Wafanyaje shekhe? Asema wa ba'dhu ahli al-jahl al-murakkab minhum yunkiruna ala man yahjuru ahla al-bid'i wal-fusuq wal-'isyan wa yakfahiru fi wujuhihim. Na baadhi ya wajinga walio na ujinga lakini hawajui kama wao ni wajinga, wajiona wajua, utaona wafanya inkar kwa wale wanaowagura watu wa bid'a na watu wa fiski na maasi na kuwakunjia uso. Si yeye warejelea kila saa, wamkunjia mwenzako uso. Hakwambia Sheikh Tuwaijiri wa baadhi ahli al-jahl al-murakkab, sio kwa katika hao.